Asante, asante sana kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe, kwa kuweza kusubscribe kwa YouTube channel yangu. Thank you so much indeed. Inakuwa ni vizuri kabisa na ni baraka kuweza kukupata hapa. Kuna wakati ambapo juzi tu nikazungumza kuhusiana na heshima, nikasema kwamba nitazungumza kuhusiana na heshima kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ndio ile nikazungumza kwa mwajiri na kwa mwajiriwa, ya kwamba mwajiri kama mfanyikazi wako amefanya makosa, usimtusi mbele ya watu, usimtusi hata mbele ya wewe mwenyewe. Unajua hiyo si heshima nzuri. Lakini kuna sehemu nyingine ya heshima ambayo nimejifunza maishani, ya kwamba ushaiona watu ambao wanajichukulia kuwa very special. Very special. Amefika mahali akapata ya kwamba kuna foleni, kuna style ya kuweza kuhudumiwa. Unajua, kama ni hospitalini unataka kuona daktari, watu wamepanga laini pale. Kama umeingia kwa supermarket kuna foleni pale. Yani kama kuna mahali ambapo unataka kupata huduma ya unaambiwa tafadhali panga laini pale, subiri watu. Sasa mtu anakuja kidhania kwamba yeye anajua sana. In fact mwingine anakuja na kuonesha vile ambavyo ninajuana na huyu daktari, vile ambavyo ninajuana na hawa wadosi. Unajua anaongea akiwa huko nyuma kwa line ati alo, mmeamkaje leo? Mnaendeleaje na kazi? Ah, sawa, nimekuja. Sasa unaona wakati anaongea hivyo, anapita wale watu wote wako huko kwa foleni, aende huko mbele akahudumiwe, just because unajuana na wale ambao wanapeana hiyo huduma. Sikiliza, mafunzo maishani yamenifunza ya kwamba heshima sio utumwa. Na kuna wakati pia nikazungumza vile ya kwamba heshima sio utumwa. Heshimu mtu na ya kuheshimu. Na usidhania kwamba watu hawana shughuli zao. Wengine wamepiga foleni kwa masaa. Wewe umefika, na kwa sababu umefika kama umechelewa, na eti unajuana na yule soja, unajuana na yule ako pale kwa counter. Sasa unaanza kushout, "Hey, hello, hapo vipi?" Unajua, unataka ajue kwamba umekuja, akuite njoo akuhudumia haraka haraka. Hapana, hiyo si heshima nzuri. Panga foleni kama wale wengine. Na kama unahisi ya kwamba labda kuna mahali unakimbia unachelewa, omba ruhusa. Mtu akikupatia ruhusa, sawa. Akikataa umpite, wewe panga foleni. Na tafadhali kwa wale ambao wanatoa huduma, wale ambao wanatoa huduma, wewe labda uko kwenye counter, secretary pale, soja, unajua kuna wale ambao ndio unajuana na wao, na kwa sababu wamefika na mnajuana, anakwambia aniaje boss, sijakuona kwa muda mrefu nini. Katika hayo mazungumzo unamwambia we pita, we pita, unajua we pita. Anaacha watu ambao wamepanga foleni. Akina mama wengine wakongwe, wengine wamebebana na watoto. Huyu tu amekuja tu just because anajuana na wewe, unampitisha pitisha, alafu wale wamebaki kwa laini wanauliza mbona unatufanyia hivyo? Kwani sisi ambao tumesimama hapa hatuna kazi ya kufanya? Unajua ni mbaya. Hata kwa wewe ambaye ni mtoa huduma, tafadhali zingatia pia wale ambao wamepanga foleni. Unajua, na kama ni lazima ungefanya vile, hata wewe omba ruhusa. Mwambie tafadhali, wacha tu nihudumie huyu, alafu nitakuhudumia. Hiyo ni heshima. Hiyo ni heshima. Lakini si kupitisha pitisha mtu hapa kwa sababu mnajuana na yeye anakuja mbio mbio na mbio mbio zake na kuangalia wale ambao wako kwa laini zile za mtanifanyia nini? Hiyo ni mbaya, hiyo si heshima.